Dalili sana mambo. Yeah.
Okay, huwezi kuwa na BFF mmoja, utakuwa nao wengi. Oh, wote hao ni ma BFF wako.
Mabefefe wangu wana hela sana, kwa hiyo usinifananishie na Masha. Masha ni rafiki yangu mimi ndo nampa hela. Jamani, biharusi anaingia vitu ingie.
Okay, sawa, sorry. Ili mtu wa BFF wako, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia ili umweke close kabisa na wewe?
Close. Awe tu mstaarabu na roho nzuri. Mengine ya hela hata mimi ninayo. Ila mwingine sasa kwa bibi wangu inabidi awe na hela za kununua pombe za bei, anabidi awe anajua kuvaa, awe na ofisi. Maana kuna michango mara moja moja. Hawa watu niliowasimamisha nyuma na waheshimu. Mimi tutaonana baadaye na waomba. Alafu sijalewa sisi kwa hapa interview mnaotaka. Oh.
Masha amekizi vigezo vyote kuwa na yes.
Masha kasolo mawigi tu ila amekizi, ana roho nzuri. Tunaongelea roho, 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 roho. Huyo roho mnielewe roho. Watu hawana roho mjini, jamaa roho mbaya.
Kwa haja.
Sijasema hivyo, nimekwambia kwa Mashafu unanitibua nitakumwagia hiki kinywaji na sijalewa. Oh bro. Usiniongelee watu. Amba. Hebu kamuulize Mange kuhusu Amba.
Uzu.
Eh.
Inakuwaje mzee?
Swali vipi?
Kama kaa.
Sasa mkianza kuongea tukiongea mimi nitaachwa kule.
Hamna kwa sasa kwa sababu unaongea kule mzee.
Unaona uko poa.
Kama kaa.
Kama vipi?
Harakati zinaenda.
Uko poa?
Anaona umetimba kwenye harusi mzee wangu.
Eh, bana tumeshatimba nini?
Ndoa lini?
Mimi ndo mwakani.
Ah, mbona mbali sana?
Bana tunapita wapi? Ongea tena. Nawapenda sana ina Billnass.